Kauli hiyo imetolewa na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Geita Bwana Mohamed Ali katika kongamano la maadili lililoandaliwa na jumuiya ya wazazi CCM kata ya Ludete, na kusikitishwa na baadhi ya viongozi wa chama katika kata hiyo kuunda makundi ya kupinga jitihada zinazoendelea kufanywa na baadhi ya viongozi wawajibikaji.
Kuna vikamati kamati hivi vinakutana. Eti tunakutana kumtenga diwani, mnamgombea wenu. Wanakutana kumtenga mbunge kwa sababu anamgombea wao. Sisi tumetoka huko na familia zetu, tumeziacha. Tumekuja hapa kuungana na Wanageita kuwahubiria chama na katiba za chama ili chama kishindwe. Wewe uko hapa Geita, familia iko hapa. Unaanza kufanya fikisu fikisu ili watu wasielewane katika chama. Wasielewane kabisa kwenye chama. Na tukibaini hilo, hata sisi kwenye vikao vyetu wajumbe wa kamati ya siasa tupo hapa. Tukibaini mjumbe yoyote wa kamati ya siasa ana interest ya mtu kwenye kata haikutulia, aliko kule haikutulia, siku ya kujadili tutakutoa nje.
Diwani wa kata ya Ludete Sebastian Mlando amesema licha ya kuwepo kwa baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wanaokwamisha shughuli za maendeleo katika eneo hilo, wameendelea kuwapuuza na kufanya kazi kwa bidii.
Lakini mti wenye matunda ndio unatupiwa mawe. Mimi kama mzalendo na diwani wa kata Ludete ambaye ndio mwanzilishi wa kata hii mpya ambao kimsingi ina umri wa miaka 3, nimesubutu kuonyesha jitihada nyingi kwa ajili ya kuleta maendeleo, ukizingatia kata hii ilikuwa na changamoto nyingi. Swala la kisiasa lilikuwa mbele, nilikuwa na wajumbe wengi sana ambao walikuwa wapinzani, wajumbe 12 wa upinzani wa chama changu watatu. Lakini kwa kauli moja tuliamua kuchapa kazi kuleta maendeleo, na maendeleo ndio maana mpaka dakika hii kata Ludete inazidi kusifika kwa ajili ya maendeleo.
Kwa upande wake, katibu wa jumuiya ya wazazi katika kata ya Ludete Bwana Chacha Masiku amekiomba Chama cha Mapinduzi CCM ngazi ya wilaya kuhakikisha kinadhibiti haraka makundi yanayodaiwa kuwepo katani humo, huku akieleza lengo la kongamano hilo la maadili.
Kwa hiyo ile ilituletea hamasa kubwa, tukaona jamii yale maadili ya zamani, jamii imeanza kukiuka ile miiko iliyokuwepo, kwamba mtoto wa shule wa darasa la 5 anatoka nyumbani anaenda shule, ila njiani anakutana na vizingiti. Kwa hiyo ile ndio iliyotupelekea. Alafu kitu cha pili kilichotupelekea, kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Rahima Nasoro, alikuwa anasoma kidato cha kwanza pale Katoro Sekondari, na yeye alipewa mimba. Baada ya kupewa mimba kule mtaani, yule aliyempa mimba akaanza kutamba mitaani kwamba mimi nimempa mimba, pamoja na kwamba nimempa mimba hakuna chochote ambacho nitafanywa na serikali. Kwa hiyo sisi jumuiya ya wazazi tulikaa chini, tukatunga kitabu, tukawashirikisha viongozi wa dini, wazee mbalimbali. Kwa hiyo tukaandaa kongamano hili, na ndio maana leo mmeona kongamano limehusisha viongozi wa dini, wazee maarufu na viongozi wa serikali, wale wataalamu. Wataalamu wamekuja na wenyewe wamesema mambo mbalimbali. Mfano, afisa utamaduni amegusia mambo yanayohusiana na desturi. Ila kiongozi wangu mzuri wa kamati ya huduma za jamii ambaye ni katibu Emmanuel Masunga, yeye ameongelea mambo mazuri ambayo Mtanzania anatakiwa kuendana nayo.
Usisahau kusubscribe, like na comment.